Mimi najiuliza kwamba je, nimejipangeje kumshukuru Mungu? Nimepanga kumtolea nini Mungu ambacho kitaongea kwa niaba yangu? Kwa sababu mwezi wa kwanza yalikuweko mengi sana, Mungu aliniepusha nayo. Mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba yalikuweko mengi. Wengine mlipata ajali, lakini Mungu aliwasaidia. Wengine ndugu zenu walitaka kuwatoa kafara, kwa sababu katika koo tumechanganyikana. Kuna watu wengine wanaabudu miungu mingine, wanapoenda kwa miungu mingine wanasema lazima utoe sadaka ya mtu, na kiangalia sadaka ya mtu ni wewe ambaye ulikuwa umekusudiwa utolewe kafara kwa mganga. Lakini nimeukumbuka ushuhuda mmoja mzuri sana, nikusimulie mtu wa Mungu jioni ya leo. Ni ushuhuda ambao alitushuhudia mtu pale kanisani. Huyu mtu anasema kwamba ndugu yake alikuwa ameenda kwa mganga wa kienyeji kwenye miungu huko. Alivyoenda kwenye miungu akasema ninataka kutoa, lazima utoe mtu. Sasa alivyokuwa anavutwa sura ya huyu mtu aliyeokoka, alivyovutwa sura yake kwenye kile kioo, nasikia kule kwa waganga wa kienyeji kuna kuwaga na vioo ambako ndiko wanavuta zile sura. Alivyovutwa sura ya huyu mtu aliyeokoka, kile kioo kikapasuka, pakacha, kikapasuka chote. Pale kesi ikabadilika, mganga ikabidi aanze kumdai yule mteja wake kwamba lazima ulipe hiki kioo. Alitaja gharama kadhaa kwamba lazima ulipe kiasi fulani. Yule mtu ameenda kwa mganga, ikabidi aanze kupiga simu wenzake ili wamtumie hela alipe kile kioo. Sikiliza, usichezee mtu aliyeokoka. Mtu aliyeokoka analindwa na Mungu. Hata sura yake ikivutwa kwa mganga wa kienyeji, damu ya Yesu ndio inatokea pale, hawezi kuonekana. Ndio maana hata waganga wanasema, unaniletea mtu gani huyu? Huyu sitaki, sitaki, mpaka mapepo yanatimka pale, kwa sababu mtu aliyeokoka ni hatari sana. Mtu aliyeokoka ni lungu la Bwana. Mtu aliyeokoka ni nuru ambayo inamulika gizani. Sikiliza mtu wa Mungu, yamkini